Hatutaangalia ukubwa wake, hatutaangalia cheo chake, hatutatazama chama chake. Naomba iende very clear kwenye Tanga ambayo mimi ndo nimekabidhiwa na Mheshimiwa Rais, sitaki migogoro. Kwa hiyo kama yako maeneo yana migogoro na tumekubaliana kwamba status quo prevail, kwa maana kwamba nothing should happen in those area, chochote kisifanyike mpaka hapo mgogoro utakapotatuliwa. Yoyote atakayefanya chochote na tukathibitisha, hatutamuonea haya. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tumekaa jana kikao cha ndani, mwenyekiti wa CCM wa wilaya alikuwepo, mwenyekiti wa halmashauri, Mheshimiwa DC, kamati yote ya usalama ya wilaya na ya mkoa zilikuwepo. Yako mapendekezo ambayo yametolewa na kamishna wa ardhi wa mkoa, na sote tumekubaliana, si ndio mwenyekiti wa CCM? Tumekubaliana mwenyekiti wa halmashauri na DC. Mapendekezo yale ndio tunayokwenda kuimplement. Narudi leo mkoani kwenda kukaa na wenzangu wa CCM mkoa, ndio tunayokwenda kuyaimplement. Hakuna hata moja hatuimplement. Nia yetu ni kutaka kuutatua mgogoro. Mgogoro huu umekaa miaka 17. Kama ni kijana anazaliwa
Anakotaka kuzaa naye.
mpaka anabalehe anataka kuoa, ndio umri wa mgogoro huu. Haiwezekani. Hii sio serikali ya CCM, sio serikali ya Samia Suluhu Hassan. Tunataka mapendekezo haya tunakwenda kuya implement. Na nimemwambia DED, nimemwambia kamishna, anzeni kazi. Tatu, ni lazima mtoe ushirikiano kwa vyombo vyote vya serikali na dola vitakapokuja hapa. Nasikia upo mchezo wa kuwashambulia watu wa serikali. Atakayefanya hivyo tutamnyakua. Na leo na hapa, atakayerudia kitu hiko, hayo ya nyuma nimeshasahau, nimefungua ukurasa mpya. Atakayefanya kitendo hicho tutamnyakua na atajuta mpaka siku anaingia kaburini. Hapana mchezo kwenye jambo hili. Watu wanapoteza maisha, wengine wanaumizwa, wengine wanashindwa kufanya shughuli za maendeleo kwa sababu ya ujinga na uroho wa watu wachache.
Kwa hiyo kwa upande huu wa nyuma tunaouona ndio eneo la hekta 4,000 na ambao lipo kwa mujibu wa mipaka ila ramani ambayo linaonyesha kijiji cha Gitu. Na ile eneo ambalo tunaliona kwenda huku lote hii mbuga maana yake ni eneo ambalo kijiji cha Ngobole kwa mujibu wa hii mipaka. Kutoka hapa sasa kwenda Ngobole ni mbali zaidi. Kwa unapozungumzia senta ya Ngobole iko mbali mno. Kwa maana ya kwamba Ngobole kama ni usimamizi wa ardhi wanahitajika sasa watoke kule mpaka huku ambako mipaka yao inapita. Sasa kumekuwa na hii changamoto ya mwingiliano. Hapa wenzetu kama ambavyo umekuja, kama ulikuwa unapata nafasi ya kuangalia nje, utaona eneo kubwa limekuwa covered na mashamba. Lakini ukiangalia kule mbugani wamehifadhi, kwa maana ya kwamba wanatumia sana kwa ajili ya malisho. Sasa changamoto inajitokeza mashamba ambayo yanafunguliwa kule na wale wanapokwenda kulisha, kwa mifugo inabidi ingie kwenye mashamba. Kwa licha tu ya mgogoro wa mpaka, kwa maana ya kijiji cha Gitu na Ngobole, maana yake inazalisha mgogoro sasa wa wakulima na wafugaji kwa matumizi kinzani.